Kisai anaweza kumuua Diboz kwa sumu ili iwe rahisi kuondoa kizuizi mbele yake, na mpaka muda huu Baba Zebu amekuwa kizuizi kikubwa sana kwa Kisai kwenye mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, ikumbuke kuwa lengo la Kisai ni kumnasa KP na kumuua. Sasa ili aepushe usumbufu, lazima amuue Diboz ili asitoe mchango kwenye kumsaka ama kumtafuta na kumfuatilia Kisai, ili iwe rahisi yeye kumteka Zebu na kumnasa KP. And sio KP tu, bali hata Sheishei naye yupo kwenye mtego mzito wa kuuawa na Kisai. Sasa jambo la pili ni kwamba kwa kuwa Diboz ndiye mtu ambaye bado mpaka sasa hajatoa tamko la Kisai amuoe Zebu au vipi, na by the way Kisai hajui kwamba Baba Zebu alimwambia Zebu, tulia kwanza nitafakari nitakupa jibu. Basi Kisai atalazimika kumuua bosi wake Diboz ili kesi iende kwa KP, na hatimaye Kisai atumie njia ya kumshawishi Zebu amkubalie kumuoa ili iwe rahisi kwa Kisai kumnasa KP na Sheishei. Hiyo ni first prediction review yetu, na prediction review yetu ya pili ipo hivi. Tumemwona Nora akifokewa na Zebu punde tu alipotaka kujaribu kuzungumzia habari za KP, and kwa bahati mbaya Nora amebaki amedungua macho, ameshindwa kuelewa nini kinamsibu Zebu still now. Wakati huo Nora huyo ndiye mtu wa pekee ambaye ana uwezo wa kumsaidia Zebu kwa kuketi naye kitako na kumweleza whole situation, but tatizo linakuja, Zebu hataki Nora aseme au amchombeze chochote kuhusu KP. Hivyo kama Nora atafanikiwa kumchombeza Zebu na akaelewa nini tatizo, basi ni rahisi Zebu kustuka na kuanza kufuatilia hali halisi, na punde atakapogundua kuwa mbaya wake ni Kisai, basi Kisai amejuta. Prediction review yetu ya tatu, kukatika kwa mawasiliano hapa nyumbani kunaweza mfanya Kisai kutotimiza mpango wake wa kuhakikisha kuwa anampanga Zebu kuwa waonane mahali wazungumze au wazungumzie juu ya ndoa yao. And ukiangalia kwa asilimia kubwa, Kisai lengo lake ni kuangamiza familia hii ili KP apewe lawama maradufu zaidi. Anyway, karibu Kibox Media, my name is Timothy Fimbo and video hii direct itakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next episode, ambapo nitafanya hima kukujuza pia yale mambo mazuri ambayo binafsi nimeyaona yanafaa, na nitakupa mwanga kuhusu mambo ambayo hayavutii, ambacho unastahili kuzingatia. Siku zote nasema kwamba hakikisha unaifuatilia series hii ya Last Card kwenye akaunti ya KP wa Aquino Mjini YouTube ili upate kuelewa prediction review yetu inahusu kitu gani. Maana kama ni mara yako ya kwanza kuitizama video hii au kujiunga na Kibox Media, huwezi kuelewa haraka, ila ukifuatilia ama ukifuata maelekezo ambayo nimekupa utaenjoy sana ukiwa ndani ya Kibox Media Family. Simple tu, search Last Card, basi series utaiona. And kwa wale ambao tupo sambamba, naomba twende kazi, mgeni karibu, utaenjoy vilivyo. Nimependa KP kutumia ujasiri wa kumuokoa Zebu, japo alikuwa hatarini sana kukamatwa na maaskari, lakini mpango ulikuwa sawa. Mzee wake na KP kati ya timu na bajaji, then Sheishei kaibuka na Costa. Also ninafurahishwa sana na utendaji kazi wa Miss Sheishei. Kwa kweli mipango yake ipo good, huwezi dhania kwa kile ambacho anafanya. Ni mwanamke wa plan and utendaji wake wa kazi na ufananisha na Jimmy Mponda maarufu kama J Plus aliyepotea kwenye game kwa kitambo kirefu sana. Alikuwa makini kama Miss Sheishei ambavyo anafanya kazi. So Miss Sheishei, popote ulipopokea maua yako. And so far Uncle na Baba KP kwa upande mwingine wanacheza safi kabisa kwenye pati zao na wanatupatia burudani maridhawa kabisa. Maana mipango yao ni maridadi, wanatupa raha kwenye movie safi sana.
Ila sijapenda guroho gubaya wa Kisai, yani ningekuwa mimi ndio KP nikikunasa Kisai umejuta, yani ninakupiga shoti ya umeme kwenye ulimi na viboko vya unyayo kwa kutumia nyaya ili ushindwe kutembea kwenda kututesea Zebu wetu. Anyway, na nitakisha kwamba unakaa kwa kutulia na Zebu anakuwa kwenye mikono salama. Lakini bahati yako nipo mbali, ningekupiga ngumi moja ya tumbo mpaka umuone malaika mtu wa roho anakaribia kungofoa roho yako. By the way, yapo mengi sana ambayo unastahili kuzungumza, ila ni wajibu wangu kupatia nafasi wewe mwanafamilia wa Kibox Media kunijuza, je, series hii waionaje mwendelezo wake? Kwa sasa naona kama vile iko poa, cause kuna sehemu hivi ilikuwa imepoa kidogo, lakini wamegundua na wamesikiliza kile ambacho tunawashauri. By the way, wamekuja na moto, moto mnono kabisa. Niambie kile ambacho umekipenda kupitia prediction review yetu ya leo na kipi hujapenda, maana binafsi nina hasira sana na Kisai. Nikimnasa siku moja atajuta walahi tena. Eneo la comments lipo wazi, cha msingi niambie chochote, mimi nipo hapa nitakujibu na kulike comment yako panapobidi. Cha msingi zingatia tu, kila siku nasema matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili yape kipaumbele sana, maana ukiandika comment yenye misamiati tata haiwezi kudumu. By the way, itafutwa mara moja, maana napenda tuwe na familia bora ya Kibox Media. So see you until the next time takapokuja hapa kukupatia update nyingine ambayo inahusu prediction review zetu ambazo tunazifanya hapa. Sio final, ni final review. Sio ukasema mbona kama vile ni final series, no. Wengi wameuliza maswali kadhaa na nikawajibu kwamba hii ni final review na sio final episode wala final series. So ukiangalia title zangu nyingi kuanzia naanza kazi zote zipo hivyo. So see you until the next time, nitakapokuja hapa utaenjoy sana.